Bila shaka elimu ni mwanga na kila mmoja ana uwezo wa kujukumika kwa njia moja au jingine. Viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka mkoa wa Pwani wataka mazungumzo na serikali na pia shule ili kuwawezesha hijabu kuvaliwa kama sare. Mahakama Kuu iliwezesha shule kudhihirisha vazi la hijabu, uamuzi ulioweza au uliowakera viongozi hao, ndipo wakataka mjadala huo. Hii hapa taarifa kwa kina.
Uamuzi wa Mahakama Kuu wa kuwezesha shule kuwa na uhuru iwapo shule itafanya hijabu kuwa sare ilileta hisia changamano hasa miongoni mwa viongozi wa dini ya Kiislamu.
Kwa sababu hisia za watu zimekuwa kubwa sana, Waislamu zimekuwa kubwa na wasiokuwa Waislamu. Tumeishi pwani na kila mahali pamoja.
Uamuzi huu uligeuza ule uliopo ambao ulisema hijabu ni sare ya shule. Sheikh alinena kuhusu haki za kikatiba za binadamu kwa serikali na kusisitiza mazungumzo kutatua pingamizi hii. Mratibu wa Baraza la Waislamu nchini Sherif Mundhar Kaitani alisema waliohusika wanapaswa kuzungumza wapate suluhisho sababu hijabu haidhuru masomo.
Katika katiba ni kitu kiko wazi wazi, tumepewa nafasi nyingi ya kuweza kuabudu na kuweza kuendesha dini yetu, mojawapo ikiwa ni hijabu.
Viongozi hawa wameendelea kusisitiza umoja, uvumilivu na uhuru wa dini. Sheikh aidha alifafanua kwamba hijabu ni sehemu ya dini na kuipinga ni kunyima Waislamu haki yao ya uhuru wa dini kama ilivyoainishwa kwenye katiba. Aliendelea kuhimiza serikali na shule ziweze kutafuta suluhu ili kuimarisha utangamano.